Bunge power. Unajua there comes a time in life when we have to agree the truth. Jambo la kwanza, mtu asikuletee porojo hapa na propaganda na yeye tayari ameapply nyumba huko juu. Nasema hivyo kwa nini? Mheshimiwa Rais si mwendawazimu alipotengeneza mpango Kenya mzima kujenga hizi nyumba. Hii nyumba wacha hivyo vile mnasema irudishwe hadi shilingi 500. Hii nyumba inaenda kuwa free. Ile pesa utakuwa unalipa huko ni ya takataka tu peke yake. Nasema hivyo kwa nini? Tuko phase 1. Na tukiwa ni kama CBC ikianza, watoto walikuwa wanatumwa kuku. Na shule iko na watoto 1000, hizo ni kuku 1000.
Ngoja nilete mtu ya kushika chenzi.
Saa hii kumeenda kukibadilika.
Chenzi.
So kwa ile nyumba, the moment zile nyumba zitaisha zote 88 units, services zitaanguka chini. Services zikianguka chini, iko na maana mwananchi munyonge wa Mukuru na Njenga ata access ile nyumba. Hiyo mambo mtu anakuambia mambo ya gas, ati ile nyumba unaenda kulipia gas. Hapa kijiji si unanunua makaa na bado unalipia gas. Hiyo ni expenses ambayo ulikuwa unataka upewe gas huko juu ya bure, na hapa kwanza huko uko na gas ya bure 1 month free. Kwa hivyo ningependa kuanza kwa kusema jambo la kwanza, ile kitu tunaomba Mheshimiwa Rais akuje ground, na si yeye atachileta hapa, yeye ako na vijana wake wa kazi, na tunaomba atume mtu anaitwa Dennis Itumbi akuje hapa, tutoe malalamishi yetu, tumwambie kwa ile nyumba sisi ambao tunakaa Njenga, sisi ambao tunakaa Rupen, tunachuana. Ukitoa mtu tofauti huko Kariobangi ama Mathare, tutachua. Tutasema hiyo nyumba haikuwa ya mtu wa Mukuru, ilikuwa mtu ya biashara.
Huyo yuko, huyo yuko,
Na hiyo mambo ya brokering ndio hatutaki.
tushakataa.
Sisi mpango na mpangilio wa nyumba tunaunga mkono 100 kwa 100, sababu kwa ile nyumba watoto wetu ambao wamekuwa analog, mtoto ataenda kusomeshwa kwa TV, atakuwa anaona katuni, atakuwa na mtoto utakuwa unamwacha kwa nyumba, huwezi sikia mtoto amekanyagwa reli na gari ya moshi, sababu mtoto atakuwa busy kwa nyumba. Jambo lingine la pili, hii mambo ya gasi hii ya carbon monoxide kuua watu kwa nyumba.
Tunataka tutatani hivi. Watu wote huku watakuja hivi. Panga hivyo basi.
Kwa ile New Mukuru Estate hauendi kuona mtu amekufa sababu ya makaa kwa nyumba, sababu hizi nyumba hazina ventilator.
Panga hivyo.
Huko juu kuna gas, hata ukilipia gasi shilingi 600, ukilipia gasi shilingi 600 huko juu kuna ubaya
Tunataka nyumba, rais, tunataka nyumba,
Wenye wako hapa wote tuende pale.
gani? Jambo lingine la pili, huko juu kuna
Turudi ndani.
Tuendeni hapa tushike video moja.
kitanda. Kuna mtu hapa hajailalia kitanda kama ile iko huko juu, aenda alalie ile kitanda.
Nyuma yake, nyuma yake.
Songa mbele, songa mbele.
Kuna blanketi huko umepewa mattress, nyumba imewekewa tiles. Jameni wa Kenya, mnataka nini? Kazi yenu ni kusema Rais must go, aende wapi na anaendelea kazi pale ile barabara huko GM. Unajua ni wakati sisi tuseme ile kitu mambo rais amefanya.
Kina vyuma.
Ukiangalia Mheshimiwa Rais pale GM alipojua amejengea watu wa Mukuru Estate huko, ameenda akapanua ile barabara huko ya GM. Saa hii hakutakuwa na jamu. Mwananchi akitoka anatembea vizuri kwa gari bila jamu, anaingia Mukuru Estate. Kwa hivyo watoto wetu wamekufia kwa hii mabati ndani. Moto inakuja usiku wa manane, kama mumelala munakufa. Na hiyo ndio rais anajaribu kupunguza mambo ya magari kukombolewa, kupeleka maiti ushago.
tuende nyumba mahali pazuri.
Rais amekupeleka huko, it is more safe ukiwa Mukuru Estate than kukua hapa kwa mabati.
Tunataka nyumba, rais, tunataka nyumba, tunataka nyumba leo,
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, jambo na ambalo tunakuomba kama kiongozi wa taifa, rais wetu mtukufu, tunakuomba uweke mkakati.
Si chuma ndio inafaa kutengeneza hiyo pia namtumia.
tunaomba nyumba.
Hawa mabroka ambao wameishi kubroki hapa, tunaomba Mheshimiwa Rais wasibroki ile nyumba.
Pia ukuwe naye. Hii ni malalamishi ya watu wa Mukuru. Shika, shika.
Kila mwananchi wa Mukuru na Njenga apate nyumba.
Wewe ni wa serikali. Mimi ninakuja
Mheshimiwa Rais, mambo ya service fee ambayo tumesikia watu wakipewa propaganda hapa mingi mingi, ati mtu atakuwa analipia kitanda shilingi 100,000. Ile kitanda, Mheshimiwa Rais, sisi tunajua wewe kulingana na mpango wako mambo iko imara na serikali yako inafanya kazi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mambo ya kutujengea nyumba tumeunga mkono and we will protect you even by blood.
Ukitupatia kitanda tutashukuru.
Ile nyumba tutaingia. Asanteni sana.
Ukitupa.